La kwanza ambalo unaweza ukalitoa baada ya mafanikio haya?
Kofia, kofia.
Kwanza na kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu.
Hapo sawa, tuanze.
Kwa kwanza kushukuriwa Mwenyezi Mungu. Pili, nawapongeza wachezaji wangu, kile ambacho tulizamiria tumekifanikisha. Gemu haikuwa rahisi kucheza na timu ambayo ilikuwa inapambania kubaki. Malengo yetu ilikuwa ni kupanda, lakini tukashindwa kupanda kutokana kutolewa kwenye Super 8. Tukasema basi tuna playoff, tujitahidi kwenye playoff tukacheza na timu ambayo wana drop. Tukajipanga game ya awali tukapata matokeo. Tulijua game ya leo itakuwa ngumu kwa sababu wenzetu walikuwa na pressure kubwa. Unaona? Kwa hiyo tukatumia pressure yao, makosa yao kutengeneza nafasi na kufunga.
Mlianza mchezo katika tempa ya juu sana. Pengine hii approach katika kipindi cha kwanza ilitokana na nini?
Sisi kwenye uwanja wa mazoezi tunachokitrain au tunachowapa wachezaji na wao ndani ya uwanja wanakuja na kitu kingine. Unaona, kwa mfano hata goli la pili ambayo ni zawadi wamewapa. Tulichokumnani sisi mchezaji unampa maelekezo haya na yeye anakwenda ndani anafanya kitu kingine. Tulijua sisi kwamba hao jamaa watakuja na nguvu kubwa. Lakini tukaambia kwamba pamoja na nguvu kubwa sisi tukicheza mpira tutawawini. Lakini wachezaji ndani wakabadilika wakawa wanacheza kwa staili ambayo wao waliamini kwamba ni bora kwao.
Mwalimu, labda ukifanya tathmini tangu umetoa Mwadui uliibadilisha ukaiwezesha kufuzu nane bora, nane bora ukaiwezesha kufika nusu fainali na leo hii umeiwezesha kupanda daraja. Labda ni nini ambacho kimekubeba katika kipindi kifupi ambacho umekuwa na hii timu mpaka kufikia mafanikio haya?
Cha kwanza nilipofika kwenye timu niliangalia aina ya wachezaji nilionao, sababu nimekuta timu sijasajili mimi, wana mapungufu gani, kitu gani cha kuongezea. Hivyo kaangalia na wapinzani, kuta wapinzani wanacheza kama sisi lakini wana makosa mengi. Kwa hiyo nilichofanya mimi kwenye makosa yao sisi tunufaike. Kwenye makosa yetu sisi ambayo tuko mwanzo tulikuwa tunakozi magoli mengi, tukabadilisha sasa tunaziwia, tunapata magoli mengi ya kufunga, lakini pia tukatengeneza uwiano mzuri, tukawa tunafunga magoli machache.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.